Ni masaa machache Mama Manji amesalia kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Hali ipoje saizi? Pressure haijapanda?
Ah, pressure ya nini? Timu gani?
Si Dodoma Jiji, kwani Dodoma Jiji sio timu?
Ah, ya kunipandisha pressure kuna Dodoma Jiji ya kumpandisha Yanga pressure. Dodoma Jiji? Ah bwana we. Timu gani kwanza hii?
Kwa maana
Inajulikana na nani timu?
sasa hata wewe umeitaja hapo unaijua maana yake.
Ah, ya nini? Timu kama hizi ndogo ndogo zipandishagi pressure.
Kwa nini?
Timu naiona ya kawaida tu kama kichangani tu. Timu Dodoma Jiji.
Sasa tuambie, umesema haikupandishi pressure. Imani yako ama matarajio yako leo hii mnakwenda kupata ushindi?
Ah, mimi nafunga goli nyingi. Yaani hata nikifunga goli mbili, tatu, moja sawa. Kwa sababu yaani sinapiga basi naondoka, hata goli moja tu linanitosha. Kwa wachezaji gani pale wamechoka?
Majirani jana walisema hivyo hivyo upande wa pili.
Nani? Ah, sasa kama waliongea vile wale washachoka. Wale wamechoka. Unajua wale wamekosea kitu kimoja. Kumwacha Fili, kumwacha Baleke ndo ameumia. Alafu akaenda kuchukua wachezaji wa mafungu. Sasa wachezaji wa mafungu
Mafungu yanapangwa wachezaji fungu.
wale wa mafungu bwana, wale wachezaji wao wa mafungu ndio maana jana wameumizwa. Mimi sina wachezaji wa mafungu, mimi na wachezaji ndio wasajili wa kimataifa, kimataifa kweli. Sina wachezaji wa mafungu mimi.
Msemaji wa Dodoma jana amesema leo hii watahakikisha hawafiki hata penati, wanapata ushindi mapema.
Nani kasema?
Yani hii leo ndo alichokisema yeye.
Alikuwa anazungumza akiwa amekufa, amezungumza yuko hai.
Uko hai sasa leo.
Anaonekana alikuwa anaota.
Kwa nini?
Alikuwa anaota.
Mbona Mama Manji, tuambie, mbona kama kama kuna kitu kinakupa jeuri hivi?
Mimi najeuri kwa sababu wachezaji wangu nawajua na nawaamini. Yaani vijana wangu wale nawaamini vibaya mno.
Aziz Ki amekuja huku.
Yaani wote mimi nawaamini, mimi sichaguagi mchezaji jamani. Kila siku nakataa kumchagua mchezaji eti niseme huyu anafaa huyu hafai. Mimi wachezaji wangu alioniletea engineer ndo hao aliwakubali engineer, mimi ndo nawakubali.
Sasa wanasema dawa ya mdomo mdomo ni kumfanya mtu anyamaze. Dodoma Jiji wameongea sana.
Wamefanyaje?
Yaani wanaongea ongea Yanga tunawaweza, Yanga mashabiki wao ndo wanajeuri sana.
Waongea na wakati wa kutoka. Nakwambiaje hata wakati wa kutoka nao watangaze hivi.
Mlipokutana Chamazi, bila shaka ulikuwepo, ulitazama ile mechi, uliona walichokifanya Dodoma Jiji, lakini si ule ushindi ambao mlipata Chamazi.
Walifanyaje? Wewe ndo nisimulia.
Sasa na mimi ndo nataka kuuliza, unakumbuka kilichotokea Chamazi?
Wewe wamefanya nini? Walinifunga
Walilalamika ushindi mliupata kwa mashaka sana.
kwa mashaka. Kwa hivyo leo nilikuwa nimetoka kucheza, nilikuwa nimetoka kucheza kimataifa na nimechoka.
Kwa hiyo leo wanataka kulipa.
Sasa leo wataona cha mtema kuni.
Sasa haikupi hasira kwamba unaingia kwenye mchezo ukiwa na hasira kwamba wananchi walikosa furaha kwenye ule mchezo wa kimataifa? Maana sasa zile hasira anadondoshewa Dodoma Jiji.
Mimi Dodoma Jiji bwana, sihesabii kama kuna timu Dodoma.
Ah, jamani.
Nahesabia tu kama vile kama wapo watu wa kurukaruka tu.
Kwao wamekuja tu kukamilisha.
Yaani wamekuja kukamilisha ratiba. Dodoma kuna timu. Dodoma kuna timu?
Ipo.
Timu yenyewe hii hata haifiki hata namba haifiki hata namba 2, namba 3 kwenye ligi kuu.
Wanasema watajitafuta.
Wamefika nafasi ya ngapi?
Sasa tuambie.
Wamefika nafasi ya ngapi? Umeniuliza wamefika nafasi ya ngapi?
Wao wanachosema kwa sasa hivi wanajitafuta. Wapo kwenye hali nzuri kweli, lakini wanajitafuta. Kule si kwenye ligi, huku sasa kwenye CRDB.
Mimi nataka uniambie Dodoma Jiji ana nafasi ya 5, ya 6, ya 7, kuanzia ya 5.
Hayupo huko.
Na kama hayupo basi sio watu wangu.
Sasa ile ni ligi kuu.
Hawanifai mimi kucheza nao, hata hivi nacheza nao tu kimakosa kutimiza wajibu. Kutimiza ratiba, anatimiza ratiba.
Sasa unatimiza ratiba. Mnakwenda kucheza huu mchezo. Mnalitaka haswa ili kombe baada ya jirani zenu kuondoka kama mwakimbia.
Unauliza makofi polisi. Yaani wewe umekamatwa na umeiba. Alafu polisi anakupiga makofi. Sasa unanipigia nini? Kweli nakuja hiyo? Ushakamatwa umeiba. Polisi anakupiga makofi. Alafu unasema unanipigia nini wakati wewe unajua kabisa umekosa?
Umesema hapo yale waliokuwa wanayazungumza kabla ya mechi, tuwatafute tuwaulize wazungumze baada ya mchezo.
Ndo.
Kwa maana hiyo leo ndo shughuli yao imeishia hapa.
Wewe mimi hapa nishamaliza shughuli.
Asante.
Mimi nawapiga wale, nawapiga vizuri tu. Ah, Dodoma Jiji. Siwahesabii kama nacheza na watu. Naona tu mimi nacheza na watu wanarukaruka kama maharage yanachemshwa.
Mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Niko hapa hapa.
Tunazungumza.
Turubai langu hili hili.
Asante.